وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا.
Sifikirii kama inawezekana. Kwa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa thamani hii mwanadamu, basi akamshushia hichi kitabu cha Qur'an. Kwa ndani ya Qur'an kuna makharij al-huruf, kuna sifatu al-huruf, vile vile kuna mudud, kuna wuquf, kuna ibtidaat. Haya yote ni wajibu kwa kila msomaji wa Qur'ani ayachunge. Na ndio maana Imam Ibn Jazari anatuambia wal akhdhu bitajwid hatmun lazim, kuchukua fani hii ya tajwid ni jambo la wajibu. Man lam yusahihi alquran athimun, aliyekuwa asahihishi kisomo chake basi huyo atakuwa na mzigo wa madhambi. Kwa nini? Kwa sababu Imam Shafi'i rahimahullah anatuambia wa khairu jalisi wa inna kitaballahi awthaqu shafi'in wa aghna ghana'in wahiban mutafadila. Kwa hiyo wasomi wengi ambao wamepita, kuna baadhi ya harfi bado mpaka sasa hivi zinatupiga shenga. Ninasema hivyo kwa sababu kuna mtihani mmoja, ima kuna watu wanachukua makharij al-huruf, sifati al-huruf kupitia mtandao. Amekaa na simu, amekaa na redio, anasoma. Kamwe hajui hii simu au redio, kuna baadhi ya harfi hata fani hazitoki. Kuelezekana msomaji anasoma vizuri, lakini kupitia hata ikishachungwa hapa na pale zinabakia zile harfi kubaki, yani kutoka vingine. Mfano mmoja, sisi tuna harfi ya ta. Ta katika lugha yetu ya Kiswahili kuna ta, maanake kuna tatu ya hesabu, alafu kuna tatu ya nani? Mtu, maanake jina. Unapoiandika tatu ya jina ukaiandika tatu ya hesabu, jamani, hizi ni harfi moja makhraja wasita. Lakini kwa nini itoke tatu alafu itoke tatu? Na ukimwita we tatu hakuitikii kwa sababu umemkosa kumuita, lakini kumwandika vizuri. Sasa kila harfi wanachuoni anatuambia isipungue sifa kuanzia 5, 6 au 7. Ikipungua hapo harfi hiyo imeshatoka katika uzani. Na Imam Sakhawi anatuambia ya man yarumu tilawat alquran wa yarumu sha'nu a'immati al-itqan la tahsabu at-tajwida maddan mufrita au madda ma la madda fihi liwan lilharfi mizan fala taqtaghiya fihi wala takum musira al-mizan fawailun lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Sasa kuna harfi hizi na kuna harfi, mfano harfi ya jim. Hii jim jamani, mimi kwanza ilikuwa tangu mwanzo, tangu mdogo, mimi ni mmoja ni mdau wa kuitamka jim kwa chini. Hii tunazungumza wazi. Hii jim natamka jim, lakini kuipeleleza na kwenda kwa wataalamu kukaa nao, basi nimekutia kamwe jim ni harfi inaitwa harfu shida. Harfu shida maana ya shida, wala wanatuambia inhibasu an-nafas, inhibasu jarayanu as-saut, ni kuzuiliwa isitembee sauti, maana yake isitiririke. Alafu jim ni harfu jahri, inhibas jarayanu nafas, pumzi zako zisitiririke, sauti yako isitiririke. Harfi ziko tano, kuna qaf, jim na ba, dal, ta, ambapo zinaitwa qutubu jadi. Kwa kupatikana sifa hii zote za uzito, pumzi sitembee wala sauti sitembee, ikajaliwa kuna sifa ziada inaitwa qutubu jadi. Qutubu jadi maana yake ni qalqala, ni sifa ambayo inayokuja na nguvu. Kwa hiyo baada ya kwamba asli ya qaf, mfano qul a'udhu bi rabbil falaq, hivyo asli yake. Harfi hizi qutubu jadi tano, lakini ikaja ikatoka harfi ya hamza. Hamza ambayo ni shadidu majhura. Ukija ukisoma iqra bismi iqra, wewe umefanya kosa, umeshambulia Muhammad.
Kwa sababu hamza ni harfu shadidu majhura. Shadidu majhura haitakiwi kutembea pumzi wala sauti. Kwa hiyo iqra bismi, iqra bismi, isitokeze iqra bismi. Kwa vile isitokeze, sasa zimekuja harfi tano: qalqala, qaf, ta, ba, jim na dal. Harfi hizi tano zinaambiwa shadidu majhura. Kwa hiyo wasamai dhati buruj, ajib ijib ujib, wajaa rabbuk waqa waqa. Tuko kwa sasa, harfi hizi wengi sana wanazitoa katika jimu atasha, na jimu atasha hii ni maanake ni lafzi ambayo inapatikana kwa watu wa Sham. Sham hakuna kichwa, mwambie sema ja haitamki. Hizi lahajat tuache. Tunakuja pengine muda hatuna. Katika hukumu ya qalqala, ya hukumu ya Allahumma salli ala Muhammad, hukumu ya idgham shafawiyya pamoja na iqlabu. Wengi wetu wakitamka iqlabu, wakitamka idgham, ikhfa shafawiyya, wanaacha mdomo wazi. Mfano, fadamdama alaihim rabbuhum rabbuhum. Hili ni kosa la jinai. Msafu wako unaangalia, ukienda kukafanya ilmu dhabti, anakwambia inapotokea nun sakina mbele ikatokea ba, ile nun inabadilishwa kwa nini? Kuwa mim. Na msafu wako ukikamata panapo hukumu ya iqlab pameandikwa mim, usipate tabu ubadilishe iwe mim. Kwa hiyo na mim kwetu hatuseme oh, tunasema vipi? Mm. Kwa hiyo kalla la yum ufungu wala sio Mwarabu kuuliza kwambia mambika, akwambia mambika. Mwarabu anakwambia hal indaka amba amba amba, sio amba. Hili ni kosa la jinai. Walioanzisha haya wameshasahau, sisi ndio nini tunayaleta. Kwa hiyo jamani, tuwe na ufuatiliaji zaidi. Mashehe tunao, watatupa mwongozo, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa mazuri zaidi na atulipe kwa kitabu chake kitukufu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tutafikia hapa. Ile kama nimekosea basi hiyo ni kazi ya shetani, na kama nimepata Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia hivyo. Wafaqana Allahu lima yuhibbu Allah. Assalamu alaykum. Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, akiwemo mgeni rasmi, bila shaka tunashuhudia kwamba tumemaliza zoezi letu hili la kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa vile muda umeenda, mimi sina makubwa isipokuwa natoa tambihi katika baadhi tu ya mambo ambayo yamedhihiri katika kisomo chetu hiki cha leo, ili tuweze kujiandaa makani yasiweze kutokea tena. Katika Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala kamshushia mwanadamu na mwanadamu akampa ulimi. Ulimi huu umejaliwa masafa yake sawa sana baina ya mashriq wal maghrib. Kwa kila hatua Mwenyezi Mungu alipojalia inatoka harfi maalum. Harfi hii ukitaka usitaki inatoka. Kwa sababu siku moja maimamu waliotangulia, kuna imamu mmoja alisema kwamba mwanadamu anaweza kujitengenezea makharij hurufi mwenyewe. Basi akajibiwa na imamu, akaambiwa hebu tutengenezee makhraji ya kha sehemu inayotoka ba. Sifikiri kama inawezekana. Kwa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa thamani hii mwanadamu, basi akamshushia hichi kitabu cha Qur'an. Kwa ndani ya Qur'an kuna makharij al-huruf, kuna sifatu al-huruf, vile vile kuna mudud, kuna wuquf, kuna ibtidaat. Haya yote ni wajibu kwa kila msomaji wa Qur'ani ayachunge. Na ndio maana Imam Ibn Jazari anatuambia wal akhdhu bitajwid hatmun lazim, Kuchukua fani hii ya tajwid ni jambo la wajibu. Man lam yusahihi alquran athimun, aliyekuwa asahihishi kisomo chake basi huyo atakuwa na mzigo wa madhambi. Kwa nini? Kwa sababu Imam Shafi'i rahimahullah anatuambia wa khairu jalisi wa inna kitaballahi awthaqu shafi'in wa aghna ghana'in wahiban mutafadila. Kwa hiyo wasomi wengi ambao wamepita, kuna baadhi ya harfi bado mpaka sasa hivi zinatupiga shenga. Ninasema hivyo kwa sababu kuna mtihani mmoja, ima kuna watu wanachukua makharij al-huruf, sifati al-huruf kupitia mtandao. Amekaa na simu, amekaa na redio, anasoma. Kamwe hajui hii simu au redio kuna baadhi ya harfi hata fani hazitoki. Kuwezekana msomaji anasoma vizuri, lakini kupitia hata ikishachungwa hapa na pale zinabakia zile harfi kubaki, yani kutoka vingine. Mfano mmoja, sisi tuna harfi ya ta. Ta katika lugha yetu ya Kiswahili kuna ta, maanake kuna tatu ya hesabu, alafu kuna tatu ya nani? Mtu, maanake jina. Unapoiandika tatu ya jina ukaiandika tatu ya hesabu, jamani, hizi ni harfi moja makhraja wasita. Lakini kwa nini itoke tatu alafu itoke tatu? Na ukimwita we tatu hakuitikii kwa sababu umemkosa kumuita, lakini kumwandika vizuri. Sasa kila harfi wanachuoni anatuambia isipungue sifa kuanzia 5, 6 au 7. Ikipungua hapo harfi hiyo imeshatoka katika uzani. Na Imamu Sakhawi anatuambia ya man yarumu tilawata alquran wa yarumu sha'nu a'immati al-itqan la tahsabi tajwida maddan mufrita au madda ma la madda fihi liwan lilharfi mizan fala taqtaghiya fihi wala takum musira al-mizan fawailun lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Sasa kuna harfi hizi na kuna harfi, mfano harfi ya jim. Hii jim jamani, mimi kwanza ilikuwa tangu mwanzo, tangu mdogo, mimi ni mmoja ni mdau wa kuitamka jim kwa chini. Hiyo tunazungumza wazi. Hii jim natamka jim, lakini kuipeleleza na kwenda kwa wataalamu kukaa nao, basi nimekutia kamwe jim ni harfi inaitwa harfu shida. Harfu shida maana ya shida, wala wanatuambia inhibasu an-nafas, inhibasu jarayanu as-saut, ni kuzuiliwa isitembee sauti, maana yake isitiririke. Alafu jim ni harfu jahri, inhibas jarayanu nafas, pumzi zako zisitiririke, sauti yako isitiririke. Harfi ziko tano, kuna qaf, jim na ba, dal, ta, ambapo zinaitwa qutubu jadid. Kwa kupatikana sifa hii zote za uzito, pumzi sitembee wala sauti sitembee, ikajaliwa kuna sifa ziada inaitwa qutubu jadid. Qutubu jadid maana yake ni qalqala, ni sifa ambayo inayokuja na nguvu. Kwa hiyo baada ya kwamba asli ya qaf, mfano qul a'udhu bi rabbil falaq, hivyo asli yake. Harfi hizi qutubu jadid tano, lakini ikaja ikatoka harfi ya hamza. Hamza ambayo ni shadidi majhura. Ukija ukisoma iqra bismi, iqra, wewe umefanya kosa, umeshambulia Muhammad, kwa sababu hamza ni harfu shadidi majhura. Shadidi majhura haitakiwi kutembea pumzi wala sauti. Kwa hiyo iqra bismi, iqra bismi, isitokeze iqra bismi. Kwa vile isitokeze, sasa zimekuja harfi tano qalqala: qaf, ta, ba, jim na dal. Harfi hizi tano zinaambiwa shadidu majhura. Kwa hiyo wasamai dhatil buruj, ajib ijib ujib, wajaa rabbuk waqa waqa. Tuko kwa sasa harfi hizi Wengi sana wanazitoa katika jimu atasha, na jimu atasha hii ni maanake ni lafzi ambayo inapatikana kwa watu wa Sham. Sham hatuta kichwa, mwambie sema ja haitamki. Hizi la haja tuache. Tunakuja pengine muda hatuna. Katika hukumu ya qalqala ya hukumu ya Allahumma salli ala Muhammad, hukumu ya idgham shafawiyya pamoja na iqlabu. Wengi wetu wakitamka iqlab, wakitamka idgham, ikhfa shafawiyya, wanaacha mdomo wazi. Mfano, fadamdama alaihim rabbuhum rabbuhum. Hili ni kosa la jinai. Msafu wako unaangalia, ukienda kukafanya ilmu dhabti, anakwambia inapotokea nun sakina mbele ikatokea ba, ile nun inabadilishwa kwa nini? Kuwa mim. Na msafu wako ukikamata panapo hukumu ya iqlab pameandikwa mim, usipate tabu ubadilishe iwe mim. Kwa hiyo na mim kwetu hatuseme oh, tunasema vipi? Mm. Kwa hiyo kalla la yum ufungu wala sio haya. Mwarabu kuuliza kwambia mambika, akwambia mambika. Mwarabu anakwambia hal indaka amba amba amba, sio amba. Hili ni kosa la jinai. Walioanzisha haya wameshasahau, sisi ndio nini tunayaleta. Kwa hiyo jamani.